Naitwa Mussa Ramadhan Sima, mbunge wa jimbo la Singida mjini. Kimsingi hotuba ya mama jana kwa kweli imeonyesha umahiri mkubwa sana wa namna ya kutekeleza yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameachilia, lakini namna ya kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mama kwa kweli katika nyanja mbalimbali amefungua milango ambayo watu hawakuitarajia, walio wengi hawakutarajia, lakini hotuba ya jana imetupa uhai na ni imani yetu tutafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunatarajia. Yako maeneo machache ambayo nimeyaona. Moja ya eneo amezungumza hasa kwenye maji, na hili ni tatizo kubwa sana, na ametoa maelekezo, na mimi ni imani yangu kwenye bajeti ya maji tutachangia na tutamsaidia waziri kwa kufikia malengo yanayokusudiwa. Lakini kwenye elimu ameeleza vizuri kwamba wakati huu sasa tunahitaji tuwe na elimu ujuzi. Tumetoka kwenye competence based education, lakini sasa tunapaswa kwenda kwenye elimu ya ujuzi. Kila Mtanzania akimaliza shule kwa level yoyote ile aweze kujiajiri. Haya ni malengo ambayo mama ameyaonyesha kwa dhati kabisa. Lakini amegusa swala la mitaala, amezungumzia mabadiliko ya mitaala ambayo tunahitaji yafanyike, lakini amegusa swala la ujasiriamali na maeneo mengine yote. Kwa kweli ninaiona Tanzania kwenye sura mpya yenye mafanikio zaidi. Lakini jimbo la Singida mjini, ni matarajio yangu sasa hivi tutakwenda kukamilisha miradi yote ya maji, miradi ya barabara, miradi ya afya. Ameligusa eneo hili la afya kwa mapana yake kwamba tunafika mahali yale magonjwa ambayo watu walikuwa wanaenda kutibiwa nje, kama magonjwa ya moyo, kufanya upasuaji wa kichwa kwa kutumia matundu, lakini magonjwa mengine yote makubwa badala ya kwenda India, sasa leo watu watatibiwa hapa hapa Tanzania.
Mimi naitwa Priscus Tarimo, ni mbunge wa Moshi mjini. Kuhusiana na hotuba ya jana, kwa kweli niseme imeamsha matumaini na ari ya Watanzania imerudi pale ilipokuwa kabla ya kumpoteza hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Rais jana ameongea vizuri, ameelezea kwamba vipaumbele vyote ambavyo vilikuwa vimesemwa wakati wa kampeni, wakati yeye anazunguka pamoja na Mheshimiwa Rais aliyetangulia mbele za haki, kwamba vitatekelezwa kwa 100%, lakini matumaini makubwa zaidi yaliongezeka pale aliposema kwamba ataongeza zaidi ya vile ambavyo vipo kwenye ilani na vile walivyoahidi. Kwa hiyo niseme tu sasa tumerudi kwenye spidi ile ile. Lakini kwa kumalizia, alielezea na alisisitiza kwamba watu wasidhani kwamba Dr. Magufuli ameondoka kwa hiyo basi nchi itachezewa. Aliwahakikishia Tanzania kwamba atasimama imara kulinda rasilimali na kuhakikisha serikali inakwenda. Kwa hiyo kwa kweli tumerudi kwenye spidi ile ile ambayo tulikuwa mwanzo kabla ya kumpoteza Mheshimiwa Rais.